Sudi wa Boda.
Yeah. Ah. Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za honi, mafuta yanawasha koo, maisha ya
Sasa enzi zetu bwana, nakuta vitu kama hivi, mambo ni swadakta kabisa. Maana hesabu kwanza hii hela hizi kesi za wananchi kidogo zinafanya tunanufaika. Wakipata kesi pesa ipo hii hapa mzee. 50 imenyoka. Eh. Shida tu mwenyewe kunywa supu asubuhi, chapati safi, maisha yanaenda. Enzi zangu sasa hizo.
Ah, mwenyekiti. Mwenyekiti vipi?
Ah, habari yako kijana?
Tunaanza. Sawa.
Kwema? Karibu kiti bwana.
Bora nimekuta hapa vipi? Ulikuwa na wageni? Mbona naona viti vingi?
Ah, muda si mrefu hapa ndo nilikuwa najiandaa kutoka.
Muda si mrefu.
Nikasema kuna kijana kanaweza kakaja hapa. Unajua sisi wenye viti ni kama watu wenye machale fulani. Kabla hujatoka kuna ile mizimu ya ukoo kwambia usiondoke. Unaweza ukashangaa akaja mgeni akakupa mkwanja, akakupa fedha, mambo ya kani, mambo yakakaa vizuri.
Ah.
Karibu sana mimi.
Sawa, sasa mwenyekiti, nimekuja kwako kidogo nina shida. Na shida kubwa kidogo imekuwa ikinitatiza kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi ni kama mwezi wa tatu. Kuna kijana mmoja anaishi nyumba ya nyuma.
Ni nani kule?
Ile boda boda anaitwa Sudi, sijui Sudi.
Ah, Sudi, kijana maarufu sana hapa kwa kwenye shughuli yake ya bodaboda.
Sasa huyo kijana bwana alikuja dukani kwangu pale.
Ndio.
Nikamkopesha nini. Lakini sasa alipi. Huu ni mwezi wa tatu. Nishaongea naye sana.
Makubaliano yenu wakati mnakopesha ilikuwa ni nini makubaliano yenu?
Ah, yaani alisema analeta, unajua hizi kazi zake za bodaboda, anasema jioni akishapeleka kwa bosi analeta mzigo wangu. Lakini sasa kila siku yani umeona kama hii imekuwa shida.
Na amekopa kwa mara moja au alikuwa anakopa kidogo kidogo?
Alikuwa anakopa kidogo kidogo, lakini unajua kama mtu akishakuwa mteja wako unamwamini. Kwa sababu mimi pale nilikuwa namwamini, najua kwamba anakuja kufanyaje kurejesha, lakini sasa hivi hata simu yenyewe hanipokelei, nimeenda kwake mara kadhaa bado simpati. Sasa imebidi nifike kwako kama serikali ya mtaa nijue kitu gani nafanya.
Sasa mimi ni kushauri jambo moja. Leo kama ukifanikiwa kumtia machoni, yani umemuona, hebu jitahidi uzungumze naye.
Nishazungumza naye mwenyekiti. Nishazungumza naye. Yaani hapa na mpaka nakuja kufika kwako, nishazungumza naye sana.
Kwenye kituo chao cha bodaboda pale wanasema nini?
Pale naenda, lakini akiniona tu anatokezea kule analamba duka.
Okay. Hilo swali niachie mimi. Mimi nitajua nini cha kufanya. Maadamu limefika hapa kwenye uongozi wa mtaa, mimi nitajua na anafanya nini na nitawasiliana naye ili mambo yaweze kukaa sawa sawa.
Basi zungumza naye. Basi sawa mwenyekiti, ngoja mimi niende. Unajua nimeacha duka wazi huko, nitakuja
Okay. Ah, sawa sawa. Kuna mtu anipigia simu hapa. Eh, halo. Eh, vipi halo? Ah, kile kiwanja. Kile kiwanja mtafuteni dalali awasaidie kupromote. Unajua haya mambo bwana. Ukisema mwanze kuleta uzembe uzembe na shughuli zenu za hovyo mtajikuta kile kiwanja mnatapeliwa. Sawa sawa, hamna shida basi. Haya.
Sudi kama movie tu, ukimaliza sene nyingine inakuja, inakuja. Ni mkasa baada ya mkasa, hatuachi tukunyamaza, tunacheka, tunalia, bado tunasukuma. Maisha ya Sudi kama movie tu. Sudi yasema nitavuka.
Ah, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti.
We.
Naam.
Habari yako kijana?
Salama.
Mambo yanaendaje?
Kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mr. Mangi, naona unazura leo mtaani kwetu. Kuna jambo gani?
Aselu nazula mtani kwetu hapa. Ah, ndugu mwenyekiti, kuna jambo moja kabisa tete.
Jambo gani tena? Unajua wenyewe vijana, ukishaniambia jambo mimi nawaza kidogo kuna chochote.
Ah. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti.
We.
Naam.
Habari yako kijana?
Salama.
Mambo yanaendaje?
Kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mr. Mangi, naona unazura leo mtaani kwetu. Kuna jambo gani?
Aselu nazula mtani kwetu hapa. Ah, ndugu mwenyekiti, kuna jambo moja kabisa tete.
Jambo gani tena? Unajua wenyewe vijana, ukishaniambia jambo mimi nawaza kidogo kuna chochote kitu.
Ah. Bwana ndugu mwenyekiti, nimekuja kwako bana.
Bwana, kuna kesi moja inabidi tusolve hapa.
Kesi gani tena kijana wangu?
Kesi ambayo bwana inaniletea mkanganyiko mimi. Bwana, kuna kijana mmoja hapa mtaani.
Kwanza ina chochote kitu. Unajua hizi mambo ya vesi kidogo unatumia hata energy mingi kubwa.
Ndio mwenyekiti. Kuhusu chochote kitu sijali.
Sawa sawa.
Sijali na mambo tutafanya. Bwana, kuna kesi moja hapa mtaani bwana. Kuna ndugu yetu bwana anaitwa Sudi. Sudi bwana rafiki yangu mimi.
Sudi.
Alikuja pale geto nini, nikamuuzia bufa. Naona nikamuuzia bufa kiasi cha 130,000.
130,000.
Ile kuja kuangalia mpaka sasa hivi kanilipa nusu, nusu hajafanya nini?
Hajalipa.
Hajanilipa ndugu mwenyekiti. Nampigia simu wapi apokei simu.
Sasa bwana Ima, kipindi mnaandikishana na Sudi, mlipeana tu chumbani ama mlikwenda kuandikishana kwa mkataba?
Ndio.
Unajua haya mambo yanatakiwa yanakwenda kuandikishana vitu tunasema official. Waingereza sasa tunaita official.
Ndio.
Ukienda mambo yako ya kujiandikisha kikawaida kawaida utajikuta mambo hayaendi. Sasa kwanza hiyo swali na muda gani?
Bwana, hilo swala lina kama mwezi mmoja hivi.
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja ndio mwenyekiti. Ungenisaidie pale.
Na yeye ukimtafuta Sudi anakwambiaje?
Ukimtafuta Sudi ndio hivyo, ananipiga hadi, ananipiga hadi, siku nyingine apokei simu, unaona eh? Kwa hiyo yani swala ambalo limemaliza muda mrefu mpaka mimi nachoka kwa nahitaji haki yangu.
Okay. Mimi nimelipokea na nafikiri vitu kama hivi vinahitaji kufunguliwa jalada.
Sawa sawa.
Unatakiwa kuja ofisini pale utoe fedha ya kufungua jalada ili kama tunatuma mgambo kwenda kumkamata, maana mtu ambaye anagoma kulipa fedha inatakiwa sheria zaidi zichukuliwe. Na mimi kama mwenyekiti, unavyonijua ni mwenyekiti wa kwanza kumiliki smartphone. Unaona? Kama namiliki smartphone basi hakuna mwenyekiti mwenye elimu kubwa hapo kwenye mtaa kama mimi.
Ndio.
Hii ni akili ya Adolf Hitler. Unaelewa? Akili ya uongozi, japokuwa ni uongozi unaonekana kuwa ni ukuu wakati, lakini kidogo nina brain kubwa. Kwa lazima tufungue jalada.
Ndio.
Baada ya kufungua jalada tutaangalia utaratibu mwingine kuhusiana na Sudi. Hilo bwana, una chochote kitu? Maana haya mambo bwana, naona messages zinaingia. Unajua sisi ni watu wa system.
Kweli? Kuhusu chochote kitu usijali. Usijali ndugu mwenyekiti, tutafanya.
Jalada ni muhimu, lakini pesa yako iliyobaki kwenye ile laki na change zile ni muhimu ipate yote.
Ile haki.
Na mimi kama kiongozi wa mtaa sipendi wananchi wangu waishi kwa shida. Sababu unahudumia kijiji, unahudumia mtaa, duka lako linakaa mambo makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiumia wewe mtaa wewe ni mtu wa maana kabisa.
Sawa. Sawa.
Sudi niachie mimi.
Sawa.
Adolf Hitler.
Yeah.
Intelligent leader.
Sawa sawa.
Basi wakati mwingine naona hapo kuna mtu ananipigia, tutazungumza.
Sawa sawa.
Unajua hata mambo yetu.
Naam, nashukuru sana mwenyekiti.
Ah. Mister. Mambo yako
Ngoja nikupe upenyo. Napiga hadi nyuma ya kaburi.
Wapi tena?
Wapi hapo?
Uniwezi. Uniwezi. Hatari mwanangu.
Twende, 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 twende. Ah. Ah.
Weza mbona?
Twende. Ah. Mwanangu, sikia.
Ndio.
Mwanangu, kuna kijana mmoja anahangaika naye sana hapa mtaani.
Ndio.
Kuna bodaboda anaitwa Sudi huyu mtaani hapa.
Sudi. Nampata yeye.
Mtaani humu hapa. Kijana changamoto sana.
Sudi huyo.
Nishapeleka hadi kwa mwenyekiti, lakini mwenyekiti naona hakuna kitu anachokifanya chochote.
Ndio.
Hii wiki ya pili tangia nimetoka kwa mwenyekiti, lakini naona hamna kitu kinachofanyika. Amekuja hapa dukani amechukua vitu vya 75 mpaka geto.
Ndio.
Amekimbia. Nikimtafuta kwenye simu simpati.
Ndio.
Pale nyumbani kwake anakaa amefunga.
Bwana, umezungumzia swala la Sudi. Huyu Sudi bana ana tatizo fulani bana. Na huyu mwenyekiti pia mimi nimejaribu kwenda kwake. Huyu Sudi unavyomuona hapa. Sudi amekuja pale getini kwangu. Nikamlipa sabufa ambayo ina gharama ya 130,000. Sasa katika kunilipa kanilipa nusu. Unaona, nimepiga simu kwa Sudi lakini wapi? Sio ikabidi nipitie waya nani? Mwenyekiti. Nikawa natembea pale nikakutana na mwenyekiti bana. Tukaongea moja mbili tatu kuhusu Sudi. Vipi utaweza kusolve hii kesi? Bwana, mwenyekiti alichokifanya akaniomba hela. Kwa hiyo hela sasa Afanye huo mchakato.
Eh?
Unaona sasa?
Eh?
Sasa katika swala la hela,
Eh. Ishaingia kingi mzee.
nikamwambia kwamba hatari mwanangu.
Ishaingia kingi eh.
Nikamwambia kwamba tutaisolve mpaka sasa na ndo namsikilizia mwenyekiti sasa. Unaona?
Una muda gani tokea umeenda huko?
Bana, ni kama mwezi mmoja hivi. Unaona?
Sasa sikia, mimi hapa hivi nimepata wazo moja.
Ndio.
Mimi nataka niende pale kwa mwenyekiti nimwambie bwana mwenyekiti, shida imeshindikana kukulipa. Kama vipi twende pale nyumbani kwake tuchukue vitu. Tukichukua hivyo vitu, akiweza kulipa hivyo vitu, akiweza kulipa hela yetu ndio tuchukue vitu. Mpaka tuweze kuendelea kumvumilia muda wote.
Kwa maana tuende kwa Sudi nyumbani kwake.
Twende pale kwa mwenyekiti, turipoti pale, tuje tukaonekana hawezi, alafu ndio twende tuchukue hivyo vitu. Au
Kwanza tupite kwa mwenyekiti, maana ndo anasanda na kutolewa na warrant.
twende kwanza kwa mwenyekiti.
Naona ni jambo ni wazo zuri hilo mwanangu.
Twende kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti hapo. Tukatoa kitu chetu bwana.
Twende kwa mwenyekiti. Hapa ukiacha kete hapo nakuta watu wamechezea.
Unajua tena.
Kijana. Oh. Asante. Kwanza mahali. Basi poa basi. Baadaye.
Bwana, shukrani kijana. Namna.
Yeah, yeah, yeah. Ah. Kila kukicha pilika pikika wanza sauti za honi.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Vijana taratibu.
Mwenyekiti tumekuja bana.
Mwenyekiti.
Ehe. Ni nyinyi tena?
Ni sisi.
Naam, naam.
Habari za wakati huu.
Salama kwema?
Mwenyekiti, sisi tumekuja na shida hapa. Kama tulivyokuambia yule kijana wetu yule Sudi anasumbua sana. Sasa sisi tumekuja hapa tufike kwanza kwako tupate kibali tuenda kuchukua vitu mle ndani.
Kufanya nini?
Kuchukua vitu mle ndani. Kwa sababu sasa tunaona halipi, wewe mwenyewe.
Huo utaratibu wa kuchukua vitu vya mtu baada ya kushindwa kulipa deni umetoa.
Huo ni utaratibu wa serikali, ndio maana tumefika kwako
Serikali hivi mimi ndio mwenyekiti.
Kwa hiyo sasa wewe mwenyekiti unasemaje?
Okay. Huyu kijana ndo anaye njiani.
Ndio mwenyekiti, na nimekuelezea shida yangu.
Alinieleza vizuri kabisa na nilimtazama, nikamsikiliza, nikamueleza utaratibu wa namna ya kuweza kupata suluhisho. Na wewe ulikuja nyumbani siku kadhaa nyuma. Na wewe nikazungumza nikamwambia swala la Sudi niachie mimi kwa sababu mimi kwenye huu mtaa sasa hivi na miaka kama 25 hivi nakaa hapa. Unajua tabia za kila kijana. Ndio maana nikamwambia Sudi niachie mimi. Na huyu bwana nikamwambia afuate utaratibu, lakini swala lile nikamwambia pia niachie, licha ya kufuata utaratibu kama huo niachie na niachie mimi. Sasa nyinyi mkakubaliana kwamba mkutane, muende tena mkachukue vitu, hii imetoka wapi tena?
Sasa alipi? Wewe mwenyewe tumekuja kwako mara kadhaa umekaa tu. Yaani kama vile hatuna serikali ya mtaa humu ndani.
Serikali ya mtaa ipo, ila sasa
Ila sasa kama isaidie wananchi na kufanya kazi gani? Unakuwa kama serikali ya Malawi.
Adolf Hitler mwamba hapo, usinifananishe na serikali ya Malawi. Intelligent mind of leadership ipo hapa.
Sawa sasa, sawa mwenyekiti.
Nisikize kwa makini. Unajua sisi kama sio siasa na kueleza kitu ambacho
Mwenyekiti umeanza kuita siasa. Sisi tunachokihitaji ni kitu hiki.
I say.
Tunahitaji kitu hiki kimoja. Tunahitaji pesa zetu au tuende tukachukue vitu. Basi.
yani kwa namna mnavyokuja inaonekana mlinikopesha mimi. Mimi ni mediator, Waingereza wanasema msuluhishi, sio mlipaji wa madeni.
Wewe lakini wewe ndo mwenyekiti.
Na tumekuja tukaleta shida yetu hapa, ukasema utaisolve, mpaka sasa hatujaona hatua yoyote.
Nasikia bwana Mani. Swala lako wewe umeniambia juzi na huyu bwana ni siku tatu kabla ya wewe. Mimi nilipokea vizuri kabisa, nikamwambia Sudi ni mfano, niachieni mimi.
Sio juzi. Mimi yangu ina mwezi mmoja na wiki moja.
Data huwa zinazima sometimes. Lakini hakuna shida. Lolote nikwambia niachie mimi. Sasa basi mimi naomba nishauri kitu kimoja. Sudi nimeongea naye jana. Ameniambia sasa hivi ametoka, yuko nje ya mkoa, nje ya mkoa. Kwa sababu hata niliposema ufungue jalada itakuwa ni ngumu. Kwa sababu tukisema ufungue jalada sasa hivi yuko nje ya mkoa, gharama za kumfuata nje ya mkoa zitakuwa mara mbili. Na ninapokujua maisha yako ndugu yangu Mani, utoboe. Hali kadhalika na wewe deni lako lile kwamba mtu amekopa mpaka 75. Tusema sasa hivi na wewe tufungue jalada, gharama za kumtoa mtu nje ya mkoa ni ngumu. Hebu tuvute siku mbili tatu. Baada ya siku mbili tatu mimi nitaendelea kuzungumza naye sasa intelligence. Unajua bwana mzee, leadership mind intelligence. Nitaongea naye intelligence, akija kwenye mfumo akija mimi nitawastua.
Sasa mwenyekiti, sisi ni mara ya mwisho tunakuja kwako. Na kwa kuwa umesema kwamba wewe unatazungumza naye, sisi ikifika mahali tukaona haonekani, sisi tunaenda tunachukulia sheria mkononi. Kwa sababu sisi tulimpa hela vizuri sana.
Unapozungumza na
Mimi sidhani kama kuna kitu cha kuzungumza zaidi ya hiyo.
hii akili kubwa wewe, mimi
Hamna. Wewe umesikia?
Mimi bana mwenyekiti, nikwambie kitu kimoja.
namcheki.
Mimi sina cha kuzungumza zaidi ya hicho mwenyekiti.
Naomba nikwambie kitu kimoja mwenyekiti. Kuwa makini katika hili.
Wewe mwenyekiti mzenguaji sana.
Nimemaliza.
Kama vijana mnanitetea.
Tumemaliza. Tumemaliza mwenyekiti.
Mzenguaji sana mwenyekiti.
Muda mrefu sana solo
Vijana wa siku
Sisi wenyewe kazi hela zetu na matumizi.
Masuala ya fedha na kila kitu nimemkopesha nyie, niachieni mimi nisuluhishe. Kama ninyi mnaweka utaratibu wenu wa kukamata mtu, mkikamatwa simo. Adolf Hitler anajitoa.
Hamna jambo kama hilo.
Intelligent leadership mind simo. Maana imesha umana, imesha umana. Ehe, kijana wangu. Safi, uko wapi ndugu yangu? Yaani bwana, nimezunguka hapo kwako unapoishi hapo. Nimekutana na bwana mmoja anaitwa Kufuli, yani haupo. Saa moja sasa. Mambo si mambo ndugu yangu. Hebu wewe njoo tuzungumze hapa nyumbani hapo. Kwangu tu wewe chukua muda kidogo hapa utanikuta maana tunanijua mimi mwenyekiti Adolf Hitler mzee wa intelligence nishapata mambo ya kiintelijensia. Wai kijana wangu.
Kijana bana, mimi nitawalipa sawa. Sasa cha kufanya kitu kimoja. Siku mbili tatu hizo akija, wewe. Hapo sasa hivi sikuonagi hata pale kijiwe cha kahawa bana.
Kijiweni pale nishaona nuksi, kuna wazee nuksi pale.
Wewe unajua huna hela tu ndugu yangu, shika hii.
Hapo ndo kukubaliki. Sasa tuna vijana ndo kama nyinyi hapo mnatuwakilisha.
Wewe kawazingia Wewe kile bwana, mimi nashukuru bwana.
Ndogo hapa nikiingia.
Wewe unajua namna kufanya. Mimi najua huwezi kushindwa jambo.
Hilo limeisha kwa sababu mimi kama mwenyekiti mtaalamu wa intelligence ya leadership.
Wewe nitaongea nao, nitaongea nitafanya, nitawalipa hela.
Hilo limeisha. Alafu unajua mimi mwenyewe akija kwangu najua kupanga hoja.
Unajua kuniangusha sasa.
Huo mwenyekiti sijaokota huo.
Naona Nazingatia maparachichi.
Nimeupambania.
Ah, vipi mzee? Kama kaa.
Mwaka gani si?
Ah, mzee, sisi tumepata vyetu.
Subiri sasa. Ah, wewe. Oh, pombe za yako mzee
Ah, wewe. Yaani shida yangu inaweza muda mrefu mwezi mmoja.
Mange.
Haiwezekani bwana.
Mambo sio bwana unaofanya. Unafanyaje hivyo mimi rafiki?
Sudi wa boda.
Yeah. Ah. Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za honi, mafuta yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya. Sehemu ya pili ilianza kabla ya kwanza ishe. Toa jasho, fuko bado kavu, kila.